Kitu kama hicho.
Hey, meza Taifa ya Ng'ombe, meza ya Ng'ombe Boys, nimecheza Mlandege, nimecheza KMKM, nimecheza hii timu moja inaitwa timu gani ile? Chuoni FC nimecheza hizo.
Kombe la Mapinduzi umecheza?
Kombe la Mapinduzi, Kombe la Mapinduzi nimecheza sana tu. Nimecheza nikiwa Mlandege, nimecheza nikiwa Yanga.
Kipindi hichi tunaona timu za Zanzibar kama Mlandege fainali mara ya pili Kombe la Mapinduzi wanakutana na Simba. Unadhani kitu gani ambacho kimebadilika katika timu za Zanzibar sasa hivi?
Zanzibar mpira umebadilika. Unajua shida Zanzibar sio mpira. Shida Zanzibar ni hamasa na kuwekeza, ndo shida ambayo iko Zanzibar. Lakini shida Zanzibar sio wachezaji. Wachezaji wapo ambao wenye uwezo, nafikiri watu wanajua, lakini kutokana na mwenendo bado ile hatusogei mbele zaidi, sijui kitu gani, kwa sababu siko karibu na federation wala siko karibu katika ile football, naangalia tu kwenye TV. Umeona eh? Lakini nikiwa karibu basi nitajaribu kushauri ambazo nini kiongezeke, kwa sababu tunaviona, lakini ndo tumekuwa mbali. Kwa hiyo unaacha watu wanaojua zaidi ili waendeleze soka, lakini bado ule muamko haupo. Sasa hivi kuna muamko kwa sababu ya uwanja pia, ile kuna hamasa yani original tu imeongezeka kwamba wow, okay, kumbe yetu inawezekana. Sawa eh? Wachezaji wapo watapambana, lakini bado kuna vitu vya tunahitaji vitu vingi sana vya kufanya ligi ikawa bora zaidi. Kwanza tuifanye ligi iwe bora. Je, tufanye kitu gani ligi iwe bora? Watu wakae kikao.
Kombe la Mapinduzi na safari umelifuatilia?
Nimefuatilia baadhi ya mechi. Sema sometime nakuwa busy, siwezi kufocus na sehemu ambayo haina maslahi kwangu. Niko na kazi zangu nafanya, kwa sina kazi nitakaa niangalie.
Kipindi kile ushakucheza Kombe la Mapinduzi ukiwa na Yanga?
Yeah, sana tu.
Kuna kasumba sasa hivi inazungumzwa kwamba vilabu vyetu Simba na Yanga vinapenda kwenye michuano ya Mapinduzi mara nyingi hawapeleki ile quality player, yani wale wachezaji ambao mara nyingi wanakuwepo kwa kikosi cha kwanza. Labda kipindi chenu nyinyi ilikuwepo hii, labda mkienda kwenye michuano ya Mapinduzi Yanga wanachukua nyinyi ambao mlikuwa kwenye top kipindi kile mlikuwa mnaachwa, wanapelekwa wale ambao wanaonekana kama kikosi B.
Sio kasumba, hiyo kitu ipo.
Na ni urahisi kwa nini?
Unajua ukisema ukweli za muda mwingine unasaidia, unaweza ukasaidia watu mawazo kwenye kilabu au kwa wachezaji. Hiyo kitu ipo. Hata sisi ilikuwa tuseme mfano tutaenda wachezaji wa senior 8, alafu tunachukua wale watoto pengine 12 au 14 ili wao wapate experience kutoka kwetu sisi, ili wawe na confidence na kujiamini kwamba bana wao, kumbe mimi naweza kucheza na ABDI KASSIM, mimi naweza kucheza na Ngasa, mimi naweza kucheza na Said Maulidi. Kwa hiyo kama hawa watu ambao wako timu kubwa, kwa hiyo mimi naweza nikacheza timu yote nikacheza nao nikawa mchezaji bora zaidi. Tunajaribu kukuza, kuwakuza wale, kwa sababu na kwa mara nyingi wako wanatoka timu B, sio? Kwa hiyo wanachukua nafasi ya kuwakuza. Unaelewa eh? Lakini ni kitu kizuri, watu hawajajua ni kitu kizuri, lakini ni kitu kibaya kwa mashabiki, kwa sababu wao lengo lao kwamba waone mafanikio na furaha, lakini ile ni kitu kizuri kwa baadaye. Wale ambao tu wanaoingizwa mule ili mwakani wawe wao wakubwa, kwa sababu kuwasogeza na wale ambao wanakuja under 20. Lakini wasiojua wanaona wametufanyia nini Yanga, wametufanyia nini Simba. Lakini ile ndo nzuri kwa sababu ya kuwa na nafasi ndo ile pale ya kuwa nao ili kuwatengeneza wapate kujiamini zaidi kwenye ligi au mtu anapoza timu nyingine, sio? Lakini ni kitu kizuri, lakini wasiojua wanaona kitu kibaya. Ni kitu kizuri sana. Mimi nimefurahishwa nacho.
Huoni kama mashabiki wa Zanzibar wanaona kama
Ndio nikasema mashabiki wao wataona vingine. Lakini kwenye hilo jambo hata mimi wakati nipo Yanga nilikuwa nimelishauri hilo jambo kwamba tuchukueni under 20 kwa 5 au 7 na wao waje nini? Kwa sababu mwakani wala miaka miwili mtachagua wawili watatu kupandisha hapa wapate confidence, sio? Ndio itakuwa nzuri. Na ile wazo lilisikilizwa, inawezekana pengine mimi ndio kwa sababu ya kuchangia mpaka leo ikawa Yanga inachukua under 20 na penyeza, sio? Lakini mimi ndio chanzo pia cha kuzungumzia kwamba tuvute watu ili wengine wapate kupumzika, kwa sababu kutoka hapo kuna ligi na nini na nini hivyo.
Mpaka sasa bado ni mshauri wa Yanga?
Hapana. Wameingia watu wengine, jua mambo yamebadilika sasa hivi na kila mtu ana macho yake mengine. Siku zote wanasema tenda wema ende zako, Alafu wapishe wengine. Sometime usubiri kupisha watu na kupiga ukuta na hivyo ndio tunavyoishi kwenye sio kimpira tu.
Abdi usikute umezuiwa kwa bwana mtulie atulie.
Hata maofisini wapi, vitu vya kawaida, unapigwa teke bwana, ana nini, hamna kitu, acha tuendelee sisi wengine, njoo rafiki yangu, njoo weka hapo, tutengeneze mazingira. Hiyo kawaida, wala haishtui wala ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo mimi nakuwa havinishtui kabisa. Siku zote anokuwa yule ambaye, lakini mimi niseme kweli, nimeona kidogo, mimi naweza nikawapongeza Simba. Simba naweza nikawapongeza kwenye kuangalia sana wachezaji kwenye nafasi au kwenye vitengo.
Ma legend yani wa zamani.
Ma legends wale kwenye vitengo au kwenye ushauri wanaangalia sana. Nimejaribu kufuatilia hivi, nimeona ni watu wanapa kipaumbele, wanapa kipaumbele, japo sio wote, kwa sababu haiwezekani kwa wote, lakini wanapa kipaumbele sana kwa sababu wanajua kwamba kuna vitu wanavijua kuliko ambao watakaowaingiza ambao hawajawahi kucheza mpira. Lakini sasa Yanga kidogo wana imani kwamba aliondoka kaondoka, mimi nilikuweko ndo najua, hata kama sijacheza lakini mimi nitabakia kujua hapa. Sasa ndio wakati wangu mimi wa kuwa madaraka hivyo. Lakini hiyo ni part of life, ndo maisha yako hivyo. Cha msingi gurudumu lende tu, maisha yaendelee hivyo. Lakini kidogo unajaribu kuwafuatilia Simba wana kitu ile tap, bwana mtu fulani, hata hamasa tuseme, wanaweza mechi muhimu pengine Simba na Yanga, unakuta wachezaji wa Simba watano wanakwenda. Nifahamu kwa sababu nimejaribu kuwadadisi malegezi hivi nyewe vipi, wanaambia bwana hivi sisi tunafanya hivi tunafanya hivi, ah okay, ah okay, wanaenda kuhamasisha wachezaji, wanajua bwana huyu mtu fulani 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 haja kuhamasisha mchezaji, anapata motivation na ile morali, yes bwana bwana, kweli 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 kapitia huyu, anajua hivyo. Lakini Yanga sijui hata tunaweza mimi sije kukiona hicho kitu kwamba nakuja mtu tuseme mfano walishapita nyuma yangu, tuseme mfano kina Salvatore Edward, Bakari Malima, nani ambao ulikuwa unasikia pale kwamba kuja kutuhamasisha, ile ilikuwa hamna hiyo kitu. Sasa sijui kama sasa hivi ipo, inawezekana ikawa ipo, mimi nasema
Ulipita Azam.
ndio.
Uliwahi kukaa siku moja ukajuta kwa nini nimepita kwa hivi vilabu vikubwa Simba, nani Yanga na Azam lakini sijapita Simba? Uliwahi kujuta kwa nini mimi sijacheza Simba?
Hamna, sijawahi kufikiri kupita hicho kitu, sababu mimi nilikuwa nacheza mpira kwa sababu ya maslahi kwanza, alafu naweza mpira nilikuwa sina mapenzi na timu ambayo ilikuwa sichezi. Mimi nilikuwa na mapenzi na timu ambayo nacheza. Alafu mimi kila siku nasema mimi sina maswala, sio mshabiki wa mpira. Mimi sio mshabiki kwamba ile mimi Yanga, mimi Simba, mimi sijui, yani mimi si mambo yangu kabisa. Mimi ni mchezaji tu, nilikuwa napenda mpira na napenda pale ninapocheza mpira, napenda timu ambayo ninacheza pale, nipo hivyo. Lakini mimi sio mtu wa mpira kuanza kelele, yani mimi nikae nitulie, niangalie mpira kwenye TV, niangalie mpira kwenye game pitch pale, yani ni mtu mpira. Mimi sio mtu mpenzi, mimi ni mtu mpira. Lakini watu wengi wanashinda kwenye. Ndio maana mimi unikuti kuti ovyo kwenye viwanja TV ovyo huwezi kunikuta. Umeelewa? Kwa hiyo nipo hivyo. Mimi mtu tofauti kabisa. Nendo zangu tofauti kabisa.